Usimamizi ambayo utawezesha watu wa Nyakach, Kisumu na Kenya kufaidika kutoka vile vifaa tumeweka katika hospitali hii. Na tumekubaliana ya kwamba hii hospitali itatumikia watu wa Nyakach, itatumikia watu ya Kabondo, si ndio? Nyabondo, na tuendelee pamoja. Sawa sawa. Ya mwisho, watu wa Nyakach, ya mwisho, Ya mwisho, barabara, boda. Haya, nitamwambia huyu Oduma ataniambia unataka mambo gani, alafu anieleze. Saa hii hapa nitajibu. Sawa sawa. Ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mnajua tuko na historia mrefu. Ni kweli ama si kweli? Na tumekubaliana mimi na yeye tuungane na viongozi wote wa Kenya ndio tumalize siasa ya ukabila na tuondoe siasa ya migawanyiko na tuondoe siasa ya ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote. Ndio sababu mimi nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kusimama pamoja, tuungane, tushirikiane, tuweke umoja, ndio tupeleke Kenya yetu mbele, tupange ajira ya hawa vijana pamoja, tupange kilimo pamoja, tuweke food security katika Kenya, tuwajengee barabara, tusomeshe watoto wetu, tuhakikishe kwamba kuna madawa hospitalini tukiwa pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyakach, jameni, nyinyi Nyakach, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Nyakach, munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane. Kwa hivyo hiyo safari tumeanzisha na baba ya kuunganisha Wakenya ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi watu wa Nyakach, mnasema tuendelee ama mnasema namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee pamoja, tusonge mbele. Sasa mimi nauliza nyinyi ya mwisho, si nyinyi mnajua hii chama ya ODM? Si mimi ni moja ya wale walianzisha hii chama ya ODM? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga? Si mimi nilisaidiana na Prime Minister mpaka akawa Prime Minister wa Kenya? Sasa mimi nauliza nyinyi, baba saa hii akikuja anisaidie niendeshe Kenya kwa umoja, iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Basi mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya masaa. Wacha nichukue nafasi hii, lete hiyo meza hapa. Hii meza ina float, wacha ikuje hapa. Wacha nimuulize Deputy President atusalimie, alafu niulize hawa viongozi tumalize.
Unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe hii ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa Nyakach. Si mnanijua mimi ndio Riggy G mwenyewe, mtu ya kutoka pale mlima. Tumekuja na rais wetu.